Simulizi hii ni maalumu kwa ajili yako wewe ambaye moyo wako unapitia katika machungu mengi. Pengine inafikia pahala unakaribia kukata tamaa ya maisha. Sikiliza, maisha ni safari ambayo Mungu ametuwekea sisi viumbe hai kuweza kuisafiri. Haijalishi unapitia maisha magumu ya namna gani, unapaswa kuisafiri safari hii ya maisha. Haijalishi unapitia maisha mazuri ya namna gani, bado pia unapaswa kuisafiri safari hii ya maisha. Yawezekana imefikia pahala unasema kwa majuto, kwa nini nilizaliwa? Naomba unisikilize kwa makini, kwa sababu simulizi hii ni maalumu kwa ajili yako. Natamani mazungumzo haya yaweze kwenda kuwa tiba katika moyo wako unaovuja damu kwa machungu ya kebehi, kudharauliwa na kupuuzwa. Sikiliza nikwambie, bado wapo wengi ambao wanakuthamini na wakuona ni wathamani kwako au ni wathamani kwao. Kwa hivyo inapotokea mtu mmoja akaonyesha kutokuthamini, basi kaa ujue wapo wengi ambao wanakuthamini na kukupenda. Naomba upokee simulizi hii. Natamani ningekuwa na mbawa, ningeweza kuruka na wewe tukenda mbali angani, ili uyashuhudie ya walimwengu yawezi kuwa ni funzo katika maisha yako, ili uanze ukurasa mpya wenye furaha na matumaini, na kutupilia mbali machungu na yale yote yaliyokuumiza moyo. Natamani ningekuwa na ufahamu wa kuimba nyimbo nzuri, basi ningefanya hivyo ili kuufanya moyo wako ujawe na tabasamu na kuondosha machungu na yale yote yenye kufanya moyo wako uwe na simanzi. Naomba unisikilize. Nimeamua kufanya masimulizi haya maalum kwa ajili yako wewe ambaye umetokea kuugusa moyo wangu. Usiniulize kwa nini, lakini moja kubwa ambalo naona ni wajibu wangu kwako ni kuhakikisha kuwa na kuona kuwa mwenye tabasamu wakati wote, na hilo nitajitahidi kuhakikisha linafanyika. Nisingependa kukuchosha sana kwa masimulizi marefu, lakini kaa ujue ya kwamba mlango mmoja ukifungwa, kuna milango mingi ambayo inakuwa bado iko wazi. Na kushauri using'ang'anie kupita katika mlango mmoja. Geukia upande mwingine na kuitazama milango ambayo iko wazi inayoweza kukufanya ukapita na kuelekea sehemu yenye furaha. Maisha ni mafupi na yanapaswa kuwa matamu na sio yenye machungu. Naomba upokee simulizi hii na kuifanyia tafakari. Nakupenda sana. Nakupenda sana. Asante.